Pride.
Napenda kutumia fursa hii kukushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert John Chalamila kwa kukubali kushiriki nasi katika bonanza hili ambalo lina lengo la kuimarisha mahusiano mazuri kati ya wadau, walipa kodi na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Najua asubuhi ulikuwa na jukumu lingine, lakini umeweza kushirikiana nasi. Ndugu mgeni rasmi, Mamlaka ya Mapato Tanzania tangu kuanzishwa kwake mwaka 1996 imeendelea kuboresha huduma zake ikiwa ni pamoja na kujenga mifumo ya ukusanyaji kodi za serikali. Lakini mifumo hiyo inaruhusu serikali kupata taarifa zinazohusiana na mwenendo wa wafanyabiashara katika kuchangia pato la taifa, na kwa wakati huo huo kuwarahisishia walipa kodi wetu kutuma taarifa zao za biashara na taarifa za kikodi kwa wakati na kwa urahisi zaidi. Hatua hii imeleta manufaa makubwa kwenye nchi ikijumuisha maendeleo ya nchi yetu hususan katika ujenzi wa miundombinu ikiwa ni faida za ulipaji kodi wa wafanyabiashara wetu ikiwemo wafanyabiashara wa Kariakoo. Mamlaka Mapato imekuwa na mkakati wa kugatua madaraka kwa kuunda mikoa ya kikodi mbalimbali tofauti na ile ya kiserikali. Kutokana na mkakati huo, Mamlaka ya Mapato imeunda jumla ya mikoa ya kikodi 33 nchi nzima, na kati ya hiyo mikoa ya kikodi iliyopo katika maeneo ya kimkakati ni pamoja na Kariakoo, mikoa mingine ikiwa ni pamoja na Tegeta, Kinondoni, Ilala, Temeke pamoja na Kahama. Kariakoo ikiwa ni mmoja ya mikoa ya mikakati iliyoanzishwa mwezi Julai 2018, lengo ikiwa kusogeza huduma kwa wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo. Kariakoo ni eneo muhimu la kuuza na kununua bidhaa ndani na nje ya nchi, hasa katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na visiwa vya Komoro. Mkoa huu unatoa huduma kwa wafanyabiashara wasiopungua 30,000, idadi ambayo ni kubwa ukilinganisha na baadhi ya mikoa mingine ya kikodi hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuanzishwa kwake, Kariakoo ilikuwa ni kituo cha huduma cha mlipa kodi, Tax Service Center, chini ya mkoa wa kodi wa Ilala, kikiwa na wastani wa makusanyo ya shilingi bilioni 40.80 kwa mwaka, ambayo ilitafasiriwa kama wastani wa shilingi bilioni 3 kwa mwezi. Baada ya kupandishwa hadhi na kuwa mkoa, makusanyo yaliongezeka kwa kiwango kikubwa mpaka kufikia wastani wa shilingi bilioni 14 kwa mwezi. Na mwezi huu tumefanya vizuri zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.